Habari za jioni, habari za muda huu. Ni masaa mawili ambayo yamepita toka tupokee kifo cha Lowassa. Lowassa bwana ni mwanasiasa mkubwa na mkongwe kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lowassa leo msiba wake umetangazwa, kifo chake kimetangazwa. Tunakumbuka siku nyingi watu walikuwa wanazusha amefariki, mara naumwa, mara hivi. Lakini leo bwana nimekutana nayo nikasema ngoja kwanza nithibitishe. Nikaingia kwa miradi hayo, nikakuta miradi hayo kaposti, kasema kwamba Lowassa RIP ameiaga dunia. Lakini pia nikasema ngoja nijiridhishe, niipite kwa mama Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nimekuta ameposti picha hii hapa inayomwonyesha Lowassa akiwa kwenye tabasamu nzuri sana mbele ya maiki. Ameandika hivi, Samia Suluhu Hassan ameandika hivi: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35 akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge, waziri katika wizara mbalimbali na waziri mkuu. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto wa Mheshimiwa mbunge Monduli Frederick Lowassa na wadogo zako, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake hasa katika kitabu cha Ayubu. Samia Suluhu Hassan bwana amewaelekeza wanafamilia na Watanzania wote kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza, Ayubu wa kwanza mstari wa 21. Huko mtaenda kusoma, watu wote tulioguswa na msiba tutaenda kusoma. Kuna hawa amekuja akacomment, kuna mtu kaja akacomment akasema kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Kuna mtu kaja akacomment akasema pumzika kwa amani mzee wetu muasi wa shule za sekondari za kata kwenye taifa letu. Mimi sijamuelewa. Sote ni waala kwake tutarejea. Siku zote bwana, kifo kinakuja kwa wakati wake. Watu walimwandika sana kwenye mitandao, watu walimsema sana kwenye magazeti kwamba amefariki, mara yuko mahututi, lakini bado tunakuwa tunamuona yupo, Mungu bado anampigania. Lakini leo ndo siku yake ambayo Mungu alimwandalia, ametoa kilicho chake. Kwa kikubwa tumuombee, tuombeane. Taifa limepata msiba mkubwa kwa sababu alikuwa mwanasiasa mkubwa sana kwenye nchi yetu na kuna mengi makubwa aliyoyafanya. Tumwombee dua njema, tumwombee apumzike kwa amani Lowassa.